Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikupe siri sita ambazo Yesu alikuwa na mvuto mkubwa, nyota kubwa na uwezo mkubwa ndani yake na mamlaka kubwa, lakini vile vitu ambavyo ametupachika sisi bila kujua kwamba haya mambo yote unayoyaona na nayoenda kufundisha unayo ndani yako, ila wewe hujajua, kwa sababu Roho wa Bwana aliyeko ndani yako, Yesu Kristo, yeye ambaye yuko ndani yetu, ana mamlaka ndani yetu juu ya haya. Kwa hiyo sisi tunaishi katika Kristo. Kwa hiyo yote tunayoyatenda hatuyatendi kama sisi, bali katika Kristo. Kwa nini hatupati matokeo duniani? Tunataka tutembee sisi kama sisi, tuamue sisi kama sisi, tutafakari sisi kama sisi, tuombe sisi kama sisi, tuhubiri sisi kama sisi, na tufanye kila chochote tunachokihitaji tukihisi tutategemea nguvu zetu wenyewe. Sasa haya mambo nataka niyataje tu, alafu nitakusomea neno kutoka Marko sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka ule wa 28, alafu pia nitakuambia sasa ni mambo gani ufanye ili haya mamlaka yawe ndani yako kama mtumishi au kama muumini unayetaka utembee na nguvu za Yesu Kristo na Yesu Kristo ndani yako. Yesu alikuwa na mamlaka haya ambazo ni siri sita. Cha kwanza ni mamlaka juu ya falme zote za giza. Lakini cha pili alikuwa na mamlaka juu ya mapepo. Ina maana alikuwa na amri, akiamuru mtoke mtu huyu anatoka, hawezi akabisha. Lakini pia alikuwa na hekima na maarifa yasiyo ya kawaida. Ndio maana pale akiwa na miaka 12 alikuwa akifundishwa na aliweza kuwashangaza hata wale walimu, kwa sababu alikuwa na hekima kuliko kawaida. Akakuwa kwa kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Lakini pia mafundisho yake alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri, sio mtu mwenye anayeomba, sio mtu ambaye hana mamlaka kama wale waandishi walivyokuwa wanafundisha. Lakini Yesu pia alikuwa ni mtakatifu, ina maana alikuwa amebatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu alimshukia kwenye mfano wa njiwa akasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, kwa hiyo mkubali yeye. Lakini pia aliweza kuja na elimu mpya, kwa sababu elimu ya uponyaji, elimu ya ufungulivu ilitoka kwa Mungu mwenyewe, kwa package kutoka kwa Yesu, kwa sababu kabla ya Yesu haikuwepo ishara, miujiza, maajabu. Na ukiangalia ilikuwepo kipindi kile mwanzoni kwenye Agano Jipya la Kale, lakini ilikuwa inatendeka pia kwa mkono wa huyo huyo Yesu Kristo, lakini kipindi hicho hajajidhihirisha na kitu hakijawa wazi. Kwa hiyo ilikuwepo elimu mwanzo, lakini wengi walikuwa hawajajua, wengi walikuwa hawaponi kwa hizo ishara na miujiza, wengi walikuwa hawatendewi mambo makubwa. Lakini baada ya Yesu kuja, ina maana ile injili ya uponyaji, injili ya kutoka kwenye vifungo ndio ikawa imekuja rasmi. Sasa nataka nikusomee neno uone jinsi Yesu alivyo mkuu. Kwa hiyo kumbe tunavyosema tumekufa na tukafufuka katika Kristo, hii lazima itupe ujasiri ndani yetu. Tuanze kuamini, kujua, kuelewa kwamba nguvu tulionayo ndani yetu, Roho Mtakatifu tuliye naye ndani yetu, rafiki yetu, ana nguvu kuliko majini, ana nguvu kuliko mapepo, ana nguvu kuliko mamlaka ya giza, ana nguvu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ule hofu, yale mashaka, zile wasiwasi, kule kuogopa kuondoke haraka sana. Ukisoma Marko sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21, anakuambia hivi kwamba wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Huyo ni nani? Ni Yesu. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Unaona? Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu. Yesu akiwa anafundisha, kumbe ndani ya sinagogi alikuwepo mtu mwenye pepo mchafu. Lakini huku Yesu akifanyaje? Akifundisha kama mtu mwenye amri, sio mtu anayebembeleza kama walivyokuwa waandishi wengine. Sasa anakwambiaje? Akapaza sauti. Sasa yule mwenye pepo akapaza sauti Mstari wa 24 anasema akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Hebu angalia, mapepo yanaogopa kwamba Yesu wa Nazareti anakuja kuyaangamiza. Na mimi leo nataka nikwambie, mapepo sasa hivi yaliyoko ndani yako yanapolisikiliza neno Yesu Kristo, yanaposikiliza jina Yesu Kristo wa Nazareti, yanaanza kulia, yanaanza kupiga kelele, yanaanza kuangamizwa dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 25 anakuambia na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Hebu angalia, Yesu ni mtakatifu. Kuna sisi ili tutembee na nguvu zake, kumbe yafaa tuwe watakatifu. Tukiwa watakatifu, ina maana mapepo yatapiga kelele. Tukiwa watakatifu, giza litaanguka. Tukiwa watakatifu, tutaweza kuwafundisha watu wengi kuenenda katika njia. Tutakuwa na mamlaka juu ya giza na amri juu ya giza, lakini pia tutakuwa na uwezo, kipawa na nguvu ya kuweza kuwashangaza watu wengi. Ndio maana ukisoma, tukiendelea hapo mstari wa 25b, anakuambia Yesu akamkemea akasema, fumba kinywa umtoke. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, ambalo ndo jina tumepewa mamlaka kwalo, kwa sababu hakuna jina linaloweza kuponya, hakuna jina linaloweza kuokoa, hakuna jina linaloweza kufungua, hakuna jina linaloweza kuamuru chochote cha giza kikaanguka zaidi ya jina la Yesu Kristo. Na mimi natamka dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, kila pepo lifunge kinywa litoke, kila ugonjwa ulioko ndani yako ufunge kinywa utoke, kila madeni yatoke, kila giza kwa jina la Yesu Kristo litoke. Kwa sababu gani? Jina pekee la kutoa mapepo, la kuharibu nguvu za giza, la kuangusha mashetani, la kufungua waliofungwa, la kuteketeza kila mipango ya adui ni jina la Yesu Kristo. Hakuna jina lingine lolote tulilopewa wanadamu la kuokolewa nalo zaidi ya jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu pale akasema fumba kinywa, toka. Kwa hiyo kumbe hii inatufundisha mapepo hayataki kujibizana na wewe. Hautaki kuyaonea huruma, hautaki kuanza kuyabembeleza. Oh jamani, toka. Mapepo kwenye kutoa huwa yahitaji, oh unasali, Sara naomba haya mapepo yatoke. Hapana, amuru kwa jina la Yesu. Yaani jina la Yesu ndio maana ili uweze kuyaamuru, tengeneza usafi wa maisha yako, tengeneza kumwamini Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu. Kwa sababu unapotaja jina la Yesu ina maana unaachilia Roho Mtakatifu aende kuyashughulikia. Na yule Roho Mtakatifu ukishasema, ina maana anawaagiza malaika. Ngoja nikwambie system ya Mungu. Mungu yeye ni omni being, lakini yeye ni mfalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ana nguvu, yaani yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo yeye sio mfanyakazi, ila kuna malaika wake wanaofanya kazi. Kwa hiyo unaposema kwa jina la Yesu Kristo, jina ukilitaja tu, ina maana roho wake anasamoni malaika, jeshi la malaika linaanza kufanya kazi. Kama ni kuharibu nguvu za giza, kama ni kuponya magonjwa. Kwa hiyo jeshi linaloponya ina maana ni malaika, lakini nguvu inatoka kwa Mungu mwenyewe, kwa Yesu mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu. Kwa hiyo ndio maana wanasema Roho Mtakatifu ni moto ulao, kwa sababu ana jeshi la malaika ambao wanafanya kazi. Ndio maana ukifuatilia vizuri, vita ilipotokea mbinguni, Mungu hakugombana yeye, Yesu hakupigana yeye. Na hata siku ya mwisho ya hukumu, Yesu hatakuja yeye kuhukumu, atahukumu, lakini watakaofanya kazi huwa ni malaika. Ndio maana hata kipindi kile anakuja kuangamiza Sodoma na Gomora, alituma malaika. Kwa hiyo Mungu yupo ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye anaamuru. Kwa hiyo unaposema kwa jina la Yesu, ina maana Roho Mtakatifu anakusikiliza, anaamuru malaika kulingana na kile kitu ulichokihitaji. Kama kuna kitu bado hakiko sawa, kwa hiyo anaweza ukute asijibu, kwa hiyo anahitaji ujitengeneze wewe. Ndio maana watu wengi tunapoomba tukaona majibu hatupati, lazima turudi kwenye sisi wenyewe, tuangalie ni kitu gani ambacho hatujakiweka sawa, kwamba yale mamlaka tuliyoyaachilia hayajafanya kazi. Ndio maana pale aliposema fumba kinywa toka, yule pepo akamtoka. Alafu pale mstari wa 26 anakwambiaje? Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Hebu angalia. Kwa hiyo kutamka fumba kinywa, Yesu yeye mwenyewe alisema, kwa sababu Yesu yeye kwa sababu alisema fumba kinywa umtoke. Kwa hiyo yeye ni kwa jina lake, lakini sisi tunatumia jina lake Yesu. Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo, fumba kinywa toka.
Kwa pale pepo baada ya kumtoka akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Hebu angalia mstari wa 27. Wakamshangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uwezo awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Nataka nikwambie, jina la Yesu rafiki yangu unalitumia kwa namna gani? Watu wengi jina la Yesu halitusaidii kwa sababu kwanza hatujaamini mamlaka lilionayo, lakini pia hatujajua Yesu Kristo ndani yetu ana mamlaka kiasi gani. Hatujajua Roho Mtakatifu ambaye ametuachia ana msaada kiasi gani, ana nguvu kiasi gani, ana uwezo kiasi gani, ana utukufu kiasi gani. Tungejua Mungu wa mbinguni ambaye yuko mbinguni ameumba kila kitu, ule utukufu aliyeko naye Mungu wa mbinguni ndio huo huo utukufu aliyeko Yesu Kristo, ndio huo utukufu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu. Kama aliweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri ndani ya mateso ya miaka 400, akampiga Farao kwa mapigo 10 na akawaachia yeye mwenyewe bila kulazimishwa, wewe atashindwa nini kukuokoa leo? Mimi maombi yangu kwa Mungu leo, chochote kile kibaya mimi nakiamuru kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kifumbe kinywa na kitoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu, na baraka kuanzia leo zikumiminikie in Jesus mighty name. Amen. Mtu wa Mungu, usiache kutufuatilia, kulike, kushare, kucomment. Lakini pia nataka nikufundishe na nikukumbushe, kuna vitabu vingi vya kiroho vitakusaidia, vitakujenga, vitakuimarisha na hautoteteleka wala kushambuliwa tena na nguvu za giza wala na pepo wachafu wala na giza wala kushindwa. Lakini pia mahusiano yako yatapona na utajiri na mafanikio vitakuandama. Tutafute ushauri na vitabu. Maisha yako usiyatelekeze, bado Yesu anahitaji ufanikiwe Kristo na uweze kufika mbinguni Kristo. Asante sana, we love you so much in Jesus mighty name. Amen. Shalom.